Ili uwe wa kwanza kupata habari zote zinazohusu michezo, vikosi, tetesi mbalimbali za usajili na matukio ya kila siku, bila kusahau uchambuzi na makala mbalimbali za michezo. Usisahau kusubscribe, kulike na comment na kugusa alama ya kengele ambayo itakayotokea katika channel hii ya Rujewatalent. Asante.
Ikiwa hivi sasa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africa ipo katika harambee ya timua timua, yani fukuza fukuza, ndio tunaweza tukaiita hivyo, kwa sababu imekuwa ikifukuza watu kadhaa mpaka hivi sasa. Sasa unaambiwa baada ya kumfukuza kocha Cedric Kaze na benchi lake la ufundi, pia ikamfukuza goalkeeper wa timu hiyo Metacha Boniface Mnata. Sasa unaambiwa hivi sasa imehamia kwa CEO wa timu hiyo, hapa namzungumzia Senzo Mbatha Mazingisa. Ikumbuke huyo CEO huyo alitoka katika klabu ya soka Simba na moja kwa moja kajiunga na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africa. Sababu zinazotajwa ni kwamba huyu amekuwa kama msaliti au kama ametumwa na upande wa pili aje kuiharibu klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africa, kwa sababu kwa hivi sasa imekuwa ndo timu Yanga imekuwa timu mbovu, matokeo hayatabiriki, maana unaweza kusema wanashinda wakadraw ama wakapoteza kabisa. So taarifa za chini chini ni kwamba Yanga imemtimua Senzo. Thanks for watching.